Karibu kwa mara nyingine tena, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu, na wakaribisheni kuweza kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati kwa habari hizi. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa vikosi vya jeshi la taifa FARDC vimeweza kushambulia katika maeneo ya Bibwe ndani ya tarafa la Masisi kwenye kambi za waasi wa M23 na kupelekea wanajeshi wengi kufariki. Tutakujuza habari zingine kuwa kundi mbili za wazalendo, ikiwa moja yake Malaika na yake Nyakiliba, zimeweza kurushiana risasi siku ya 4 ya tarehe 18 Septemba 2025. Tutakujuza pia habari zingine zisemazo kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amewasili tangu siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Septemba 2025 katika nchi ya Afrika Kusini kwa ajili ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kwenye sekta ya uchumi, siasa na kidiplomasia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna hayo na mengine mengi, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili uelewe zaidi. Wacha sasa tufunue pazia ya habari zetu, tukianza na habari za huko Baraka kwenye manispaa ya Katanga. Ni kwamba baba mmoja wa zaidi ya miaka 50 aliyejulikana kwa jina la Kanda Kanda amefariki dunia baada ya kupigwa risasi katika usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Septemba 2025 kwenye kijiji cha Kakomba, manispaa ya Katanga mjini Baraka. Kwa jambo hilo, viongozi wa kizalendo katika maeneo ya Mwandiga ya tatu yamelaani vikali kitendo hicho na kuomba raia kuendelea na uhusiano bora na vitengo vya usalama kwa ajili ya kupiganisha hali hiyo. Mbuto Kizamba ni mtoto wa marehemu, amesema kuwa yote hayo yametokea pale ambako watu wenye kumiliki silaha walifika kwa mzee huyo na mara moja walimfyatulia risasi na kufariki papo hapo. Huyo amesema kuwa kiisha tukio hilo kutokea, watu hao walikwenda sehemu isiyojulikana hadi sasa. Mboto Kizamba anaonesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Bechu twalo eta bile mida ya ile meshi lubili lusuku lwa anachi mango masaa imo ya busuku twalungwa ano marehemu atushika isase la pikwa ano na bikyanga byalupikwa isase la kwanza lopikwa na ile isase vivyo ilyalo yakamtu baadhi ya ipika libi isase balongezi ipika mange masase juu batu hapana bo wayola ano habamupika masase. Baada ya masasi alia batu balusumbila buchwa bachanga waya uno wetu mzee watushika batu boya bachanga ewe po msanga ulio manda ubange bajirani au kwila bivyo ibitwakilo yenda ewe ulya nicho wa ewe mpaka uno balabala nilonda usafiri wa moto. Bahati yangene twalupata montare umu uya Fizi twashimbula atwile mboma alotenda bupe amuya bule kundu utu watelicha ayutushika atanga ibi twakile u atanga juu u atanga unge ushile ba doktere bamutumi operation metumalenga mashimo na ni ubupi bino byapata masase manda mangwana itano operation tunalo agisi bituno kwa mzee bivyo ibi alu itano operation alwanja saa 2 hadi mpaka yola saa 5 bawanshi baloyinjwa ibe amzee na operation alwendele yitumiwa mpaka chio saa 5 iyola wakati ewe daktari ashimo shona ewe hao bivyo iyaluchimina nzee na saa 5 cha usiku ata titwalubange ichaebo kabisa bale batu bashalujulikana mzee watushika bimubuchi bwa kanda kanda lokongwe ewe ana bana ama umi mwenye besu titwamanya kabisa juu ewe tabimulwana tabimwiba ya mtu titwamanya yose na yose yaka ya iti utuma wetu mzee acho yakwa titwa tatwikilele kabisa.
Hata hivyo, uongozi wa vikosi vya wazalendo vinavyopatikana kwenye Mwandiga ya tatu vikiwa vyake Kamanda Rene Itongwa vimewataka raia wa eneo hilo kuendelea kutaja wahalifu ili kupiganisha hali hiyo ambayo ni ya ukosefu wa usalama kwa raia.
Sisi hatuna central, lakini tutatransfere kwa wale ambapo wanaohusika na kuhusiana na mauaji kama na hayo na kuhifadhi yule mhalifu kama vile kifungo kinachosema cha serikali. Na nafikiria kwamba wakishikwa tu moja kwa moja na sisi tutafanya transfer ili waende mahali husika kama vile serikali inavyosema watu kama na hao wanaweza kushikwa fasi gani. Nataka kwanza nifungue raia wetu masikio. Anere wa kwanza au mjasusi wa kwanza ni raia. Raia, unapoona kitendo kibaya au unapoona mtu mbaya, inatakiwa mpeleke katika vyombo vya sheria au vyombo vya usalama, kwa sababu mwanajeshi hawezi jua mtu mbaya kama raia hajakuja kumwambia. Na inatakiwa kwa kukomesha uuaji wa kikatili, inatakiwa raia na watu wa usalama tushikamane mkono kwa mkono kwa kufanya security, kwa sababu bila raia kujiunga na sisi na bila sisi kujiunga na raia hakuna usalama. Kwa sababu kama sisi tuko watu ambapo walioshika silaha kwa ajili ya kutetelea udongo wetu pamoja na raia wetu. Jeshi ni mtu ambapo anayelinda raia na mali yake yote. Inatakiwa raia wakuwe wanatuambia makonsinye, nani mbaya nani mzuri, lakini isikuwe makonsinye kwa sababu mna chuki za kifamilia mnakuja kutuambia. Hapana.
Kabla bado tujaangazia habari za huko kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, wacha kwanza tuangazie habari za huko kwenye tarafa la Mwenga ambako vikundi viwili vya wazalendo ikiwa Malahika na Nyakiliba vimeweza kurushiana risasi tangu siku ya ine ya tarehe 18 Septemba 2025 ndani ya tarafa la Mwenga, mkoa wa Kivu ya Kusini. Zaidi ya watu 7 ndiyo wameripotiwa kufariki huku wengine kupoteza hata mali zao na usalama kuzorota kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndiyo matokeo kamili ya mapambano hayo kati ya vikundi viwili vya wazalendo katika maeneo hayo ya tarafa la Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Mwenzetu Sudi wa Sudi Valante ameandaa ripoti kamili.
Ndiyo kabisa, mchumbe wa mkulima na Fatuma. Kwa mujibu wa taarifa tunazo kutoka tarafani Mwenga zasema kuwa hali ya usalama imezorota kwa kiwango cha juu zaidi baada ya makabiliano ya siku mbili mfululizo ambako vikundi mbalimbali vya wazalendo ndivyo vimekuwa chanzo cha hayo. Siku ya tano hii, redio ya kijamii Kivu imehojiana naye lida mmoja aliyehifadhi jina lake ambaye ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa huko tarafani Mwenga.
Pamwenga Centre kulisikika milio mikubwa na midogo za masase kati ya vikundi vifuatavyo. Palikuwa na kutoelewana kati ya maaskari ya Papeko Nyakiriba, kati ya maaskari wetu wa FARDC, kati ya maaskari banaita wa Korbo, maaskari ya Foka Mike na maaskari wa Malaika kutoka Maniema. Ni kusema nini? Tangu hapo mbeleni, hii ninakwambia, kulikuwa azimio kana kwamba njia ya kutokea Bukavu hadi Mwenga iwekwe huru, pasiwe na mabariere. Na hii mikutano ilifanyika kusema kwamba huyu ndugu ambaye anasimamia Papeko Nyakiriba anaweza akahatarishe population ya Mwenga, hivyo walimuendea watu wa vikundi mbalimbali atoke mjini na kuacha barabara wazi. Lakini pamoja na hiyo, yeye ndugu naye akiwa na lengo yake ya upekee alisema kwamba atajitahidi zaidi kwa nguvu alizo nazo kwa kuchunga raia. Manyaraka ziliandikwa siku baada ya siku ili kwamba aache atoke mjini na aingie porini na barabara ibakiwe wazi. Basi ilifikia kipindi yenye wao wote walijiweka pamoja kwa kusema kama bariere zinakuwa za kutosha mtaani Mwenga zipunguzwe. Kwa ruhusa ya mheshimiwa administrator wa Mwenga, mkonsei ya sekirite ikapangwa ibakie bariere tu kenda,
Hata hivyo, upande mwingine, lida huyo wa tarafani Mwenga amelaumu uongozi wa jeshi la taifa FARDC kuhusika pia katika vurugo hiyo huko tarafani Mwenga.
na zile bariere kenda zitaanzia tangu Kadubo, Kasika, Lwindi pale kukilalo bilalo mbili kumutoni yenye unavuka pale Lubyala unaanza enda Kamituga na kadhalika. Na walisikiana kwa ile maaskari wa FARDC wakaanza tembea na wazalendo kwa lengo ya kwenda na vunja ile mabariere kwa upamoja. Mshtuko yenye sisi population tuko nayo ni kuona habari ya ile ile barriere iliweza kusababisha mituto ya bunduki mikali zaidi. Ni kusema hivi kiukweli, maaskari wetu wa FARDC walipana silaha kwa wale wa kutoka Maniema, wa askari wa Malaika na wa askari wa Foka Mike, kwa kujiunga pamoja kwenda kumpiga mzee Nyakiriba. Na pamoja na hiyo mzee alikuwa tayari amekwisha kupata ushauri kwamba asirudishe, akirudisha watu wanaweza kukufa wengi mjini. Kwa ajili ya hiyo mzee aliondoka, akaona akijilipishia kisasi wengi watakufa, hivyo akatoka mjini na kujitenga, akaenda mahali ambapo mwenyewe anajua moja na kundi lote. Mshangao mkubwa baada ya yeye kwenda, masase ilipigwa kiasi kikubwa sana. Population ya Mwenga ikajiuliza kama mwenyewe ulikuwa nagombana naye amekwisha kwenda, kwa nini masase iendelee kupigwa?
Aidha, kuhusu swala la matokeo ya vurugu hiyo ya kupigana kwa wazalendo pa Mwenga, duru yetu imetoa mwangaza zaidi.
Basi vifo mahali ambapo masase iko inapigwa haikosekanake. Kufa kwa siku hiyo watu watatu, mzalendo mmoja na raia wawili, na wale wa raia wakavalishwa sare ya kijeshi ya juu, lakini ni watoto wa mwingine wenyewe walikuwa wanaujisha restaurant, ndio walitendewa ile tendo ya kupigwa masase baada ya mzee kwenda tayari. Sabu likucha ikaendelea masase kupigwa kiasi kikubwa zaidi, mpaka population ikaanza kujiswali kisa ni gani. Wamoja wanasema no barriere, mais sisi raia, sisi population ya Mwenga tunajua kama objectif kubwa ya masase kupigwa ni kwamba barabara ibakie wazi, adui aingie Mwenga, Mwenga ikamatike. Sababu pour votre information nitakwambia kama ile ile saa zenye masase zilikuwa zinapigwa hapa Mwenga, na njoo adui alianza kuzipiga kitwa baluzi mulengo ya kusema akuye nasogea. Ile njoo hatari na margima yenyewe tuko nao ya kuonyesha kama haiko habari ya barriere, sababu barriere balikuwa ishasikilizana, balikuwa ishapatana, na ikasemwa kama kukila barriere kutabakia FARDC na Muzalendo, FARDC na Muzalendo, ikasikilizana na ikaandikwa. Mekwa wakati mambo ilisakuwa balisasikilizana na inaandikwa, mambo haianza timizwa, kisha masase tena naanza lia kusema kama ni kuhusu mabariere. Haiko ile, haiko ile. Ile njoo habari kamili yenye iko. Tuliweza kusikia kama kuko mtoto mwingine mwalikuwa mkuvukia njia akapigwa masase, ule naye akakufa, akakuwa waine. Kwa hivi iko inasemeka kama ni tano njo ilifariki. Kasika kwenye nako baligombana kule, nasikia kuko ingine hesabu ya watu kama tatu benye balifariki, njo hesabu inakuwa 8. Kasika ni ngambo ya Lwindi. Njo habari zenye tuko nazo zile za uchungu sana.
Tukumbushe kuwa mpaka sasa hali ya usalama ijawa yenye kurizia katika tarafa la Mwenga jimboni Kivu ya Kusini.
Naam, na vile vile kama tulivyokujuza kwenye habari za huko kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini ni kwamba ndege ya kijeshi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kushambulia kwenye kambi za waasi wa M23 kwenye maeneo ya huko Bibwe ndani ya tarafa la Masisi, mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba ndege hizo za jeshi la taifa FARDC zilizokuwa aina ya Sukhoi zimeweza kushambulia kwenye kambi hizo za vikosi vya M23.
tangu siku ya Ijumaa hii ya tarehe 19 Septemba 2025 na kupelekea wanajeshi wengi wa M23 kufariki papo hapo. Habari hizo zilizidi kuongeza kuwa ni zaidi ya wanamgambo 25 ndiyo ameweza kuripotiwa kufariki kwenye shambulizi hilo la kivita ambalo liliendeshwa nalo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika maeneo hayo. Tukio hilo limeendelea kuwapa matumaini makubwa raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kudai ya kwamba huenda sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza kudhibiti katika maeneo tofauti ambayo yanaendelea kumilikiwa na waasi wa M23, ikiwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini na ule mkoa wa Kivu ya Kusini. Wacha sasa tukamilishe habari zetu na habari hizi za huko Afrika Kusini. Ni kwamba amewasili nchini Afrika Kusini Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa malengo ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Afrika Kusini kwenye sekta ya uchumi, siasa na kidiplomasia. Safari Jilwa Limasi ametuandalia ripoti ifuatayo kutokana na habari hizo.
Naam. Mara tu alipofika kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi, mkuu wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipokelewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Thandi Moraka. Msafara wa rais ulielekea kwenye ikulu ya rais iliyoko Malamba Ndlovu, ambapo mkutano wa macho kwa macho kati ya wakuu wawili wa nchi ulifanyika ukifuatiwa na chakula cha mchana kilichokuwa napangiliwa. Ziara hii inaingilia kati sehemu ya uimarishaji wa ushirikiano wa nchi mbili kati ya DRC na Afrika Kusini, nchi mbili zilizounganishwa na mikataba ya ushirikiano katika sekta ya kisiasa, diplomasia, usalama na uchumi. Katika muktadha wa kikanda ulionyeshwa na mvutano wa usalama unaoendelea na ushindani karibu na rasilimali za kimkakati, wakuu hao wawili wa nchi wamethibitisha tena hamu yao ya kuimarisha uhusiano wa nchi mbili katika sekta ya kidiplomasia, kiuchumi na usalama. Uwepo wa mawaziri muhimu ikiwemo wa ulinzi, wa mambo ya nje na fedha unaangazia hali ya kimkakati ya ziara hii. Kinshasa na Pretoria kwa hivyo wanataka kukuza ushirikiano ambao wanaona kama ni muhimu kwa utulivu wa nchi za Afrika Kusini na maendeleo ya uchumi wa mataifa yao yote, wakiunganisha ushawishi wao kwenye faili kuu za ukanda. Rais Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake Cyril Matamela Ramaphosa walizungumza kwa zaidi ya masaa mawili kwenye ikulu ya rais huko Pretoria. Mwisho wa chakula walichokipata kwa pamoja, wakuu wa nchi hizo mbili hawakutoa tamko kwa umma. Wasaidizi wao walisema kwamba mahojiano yao yalilenga mara ya faida ya pamoja ya kimkakati. Misheni hii ni sehemu ya uimarishaji wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Kinshasa na Pretoria katika sekta ya kisiasa, kiuchumi, kidiplomasia na usalama. Tuwafahamishe kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliambatana na naibu waziri mkuu wa ulinzi Guy Kabombo Muadiamvita, waziri wa nchi wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa Therese Kayikwamba Wagner na waziri wa fedha Doudou Fwamba. Ni hayo ndio tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Msikilizaji na mtazamaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikosi kusambazia wengine habari hizo, pia kukomenti, kulike. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.